Kama kawaida niungane na wengine kumshukuru Mungu tujalia kufanya hili tulilopangiwa leo. Na nitoe hongera na pole kwa mlio hapa leo. Hongera kwamba keria zimepanda, poleni kwa mzigo mzito wa kazi mbele yenu. Kwa hiyo karibuni kwenye kuchapa kazi. Ni matumaini yangu kuwa mtaweza kutusaidia kazi na kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla, kila mmoja katika eneo lake kama mlivyo hapa hapa. Aidha, uapisho wenu umekuja si muda mrefu baada ya Tume ya Haki Jinai niliyoiunda kuwasilisha ripoti yake, hasa waheshimiwa majaji na Mheshimiwa Naibu Mwanasheria Mkuu. Kuna kazi mbele yenu ya kwenda kutekeleza yale ambayo tume imetoa kama mapendekezo. Lakini katika hilo, pendekezo moja ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa mahakama na kuimarisha uwezo wa mahakama kiteknolojia, majengo, infrastructure, lakini manpower. Sasa manpower ndiyo hii tunaendelea kuiboresha, lakini TEHAMA tumejitahidi na majengo kama alivyosema Jaji Mkuu, tunaendelea kujenga, tunategemea majengo 7 9 ambayo yatamalizika pengine mwaka huu, pengine mwakani, lakini tunakwenda kuimarisha na vizuri. Tunafanya majengo ambayo yako inclusive, huduma zinapatikana ndani ya jengo moja, na ambao ni mtindo mzuri sana na inatupunguzia gharama ya kujenga majengo mengi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu, mahakama ya rufaa, zote huduma zinapatikana ndani ya jengo moja. Kwa tutaendelea kutafuta fedha zaidi kuimarisha miundombinu, lakini TEHAMA na watendakazi tunajitahidi. Ndugu zangu, jinsi dunia inavyobadilika kiuchumi, tuseme na kisiasa, geopolitics, nasi nchi yetu inabidi kubadilika. Mabadiliko mengi ambayo tunayafanya na bado tunatakiwa kuyafanya. Na mabadiliko haya hayako kwenye pila moja ya serikali, executive au serikali peke yake. Lakini mahakama nayo inatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo, lakini na bunge nalo linatakiwa kwenda na pesi hiyo hiyo ya mabadiliko yanayotokea. Sasa kwanza nitumie nafasi hii kukumbusha mambo yafuatayo. Lakini kwanza nishukuru Tume ya Mahakama kwamba imefanya kazi ya jaji 70 ambao katika hao wakaniambia ogelea, toa. Nikaangalia uwezo wangu kwanza. Amesema Jaji Mkuu kwamba appointment yenu inakwenda na kitita kizito cha maslahi yenu. Sasa huwezi kuchukua, pamoja na kwamba tunataka tuende na rekodi ya dunia kwamba jaji mmoja ahudumie watu kadhaa, lakini ukiangalia uwezo wa ndani kuwahudumia hao majaji na wenyewe unakuwa haupo. Kwa tunajitahidi kuchukua jinsi tunavyoweza. Kwa katika 70 wanaokwenda Mahakama Kuu tukatoa kwanza majaji 20.